Mapema alfajiri, uwanja wa ndege wa Mwanza. Ndege ya shirika la ndege la Rwanda ikipakia shehena ya minofu ya samaki tayari kwa safari ya ughaibuni.
Leo inazinduliwa safari ya kwanza ya usafirishaji wa mzigo ya samaki kwenda nchi za Ulaya. Sisi kama Tanzania Fish Processors Limited leo tunasafirisha tani 8 kupeleka Ulaya katika mji wa Brussels.
Ni safari ya kwanza ya shehena ya mizigo kutoka Mwanza moja kwa moja hadi Ubelgiji barani Ulaya. Waziri wa Uchukuzi Isack Kamwelwe anasema hii imeshawishi kupa hadhi ya kimataifa uwanja wa Mwanza, lakini iwe chachu kwa shirika la ndege la ATCL.
Kuanzia leo Mwanza imekuwa ni international airport. Tunafanya utaratibu ili tuwe na ndege yetu Air Tanzania ambayo ni ya mizigo.
Baadaye shughuli ikahamia bandari ya Mwanza Kusini. Injini mbili za meli ya MV Mwanza inayojengwa hapa zikapokelewa.
Injini tunazopokea leo kila moja ina uzito wa tani 35 na itakuwa na nguvu ya kuzalisha kilowatts 2380 ambazo kwa pamoja zitawezesha meli hii kuwa na mwendo kasi. Kutokana na mwendo huo, meli hiyo itakuwa na uwezo wa kutumia takriban masaa 7 tu kusafiri kati ya Mwanza na Bukoba.
Mkuu wa mkoa wa Mara Adam Malima na John Mongella wa Mwanza ni miongoni mwa viongozi wanaosubiri kwa hamu safari za meli hiyo.
Matarajio yangu kwamba miradi hii inavyozidi kukamilika, mandhari na hali nzima ya kiuchumi na kijamii ya mkoa wa Mara itabadilika sana.
Miundombinu ya kimkakati itachangia kwenye kuleta kasi ya maendeleo ya nchi.
Zaidi ya shilingi bilioni 89.7 zinatarajia kutumika kukamilisha ujenzi wa meli hiyo iliyopendekezwa jina la MV Mwanza Hapa Kazi Tu, ambayo mapema mwaka 2021 inatarajia kuanza safari zake kati ya Mwanza Bukoba, Mwanza Musoma na nchi jirani za Kenya na Uganda.
Meli itakapokamilika itazidi kurahisisha usafirishaji wa abiria na mizigo kwa wananchi wa kanda ya Ziwa na nchi jirani, na ni matumaini yangu kuwa gharama za usafirishaji zitashuka na kuboresha kipato cha Watanzania, hususan wale wa kipato cha chini.
Innocent Alois, Azam News Mwanza.